Can you walk? Unaweza tembea?
Najaribu kutembea,
Lakini kujilazimisha.
kujilazimisha tu, lakini nimeshakuja, tumekuwa tu na wewe huko nikiwa na shida ya mguu.
Itibo. Ehe.
Sasa nikaona saa zingine madhabahu ndiyo inanitesa. Nikajaribu kukuja hapa, nilikuwa naumia tu, lakini vile nilifika mahali nikasema hii madhabahu inanitesa, nikope pesa loan. Nikakuja nikafunja madhabahu namba 7. Vile nilienda ndio niliteseka kabisa. Mara ya kwanza nilikuwa tibu, nikaleta hata nguo tu, nikatoa nguo yangu ya kushona nikapeana. Nikakuja hapa na kuku na vifaranga zake, ikuwezekana. Nikakopa pesa nikafunja madhabahu, ikuwezekana. Kama ulionako mtoto mwenye alikaa hapa kwa madhabahu wiki mzima na tera, ni mtoto Msichana wangu na mtoto nilimuacha hapa.
Mtoto.
Kama nimeshafunja mimi nikaenda, yeye akasema mama, namaliza hii mpaka Jumatatu ndio nirudi. Nilikuwa namtumia tu pesa ya kutumia hapa. Alienda akapata kasa, alikuwa anasema anataka kuenda Saudia. Mimi nikamuuliza kweli umesema na pastor? Akasema amenikubalia. Na ubaya TV yangu waliharibu aerial mpaka vitu vikaharibika, karibu nipate imepasuka, lakini nipata tu petri ndiliharibika na aerial 2023 mpaka saa hii sioni TV na iko hapa.
Aerial tu.
Aerial na petri.
Na betri.
Sioni TV. Juzi ndio nilipata namba ya station ya SHL ya radio, ndio mimi ninatumia mpaka vile nimefunjika.
Unaishi wapi?
Naishi mahali inaitwa Ongeng. Ni Ongeng.
Okay.
Ukienda njia ya Ndhiwa, ukitoka road ukienda hapo ni 50.
So ulikuwa unaona TV na ukitumia battery.
Ilikuwa TV ya petri ya Tila, ya Tea-Light.
Hauna Oh, ya D-Light.
Sasa nilikuwa
Sasa aerial ya D-Light ndio imeharibika.
iliharibika na petri ilianguka kwa nyumba, nikapata tu TV na ng'ang'a hivi. Vile nilienda kwa mwenyewe nikasema sijamaliza kulipa hii TV, tafadhali nisaidie. Wamesema mtoto ndiye alifunga ng'ombe kwa aerial. Huyo mama alianza kunitusi kama natarakia vitu za kulipwa. Mimi si, yeye afanyi hivyo. Nikamwambia hapana, hii pato nalipa, ni siku anaelewa vile naweza kufanya. Nisaidie hata kidogo nipate vile naweza kuona nikilipa hii petri. Ya akaniambia sitaki kuongea tukipishana na wewe, sitaki kupishana na skeleton, ni pipi ya chifu mdogo. Nilitoka huko nikilia pastor, mpaka saa hii sijafaulu. Ni vile nilikopa pesa nikafunja madhabahu, nikafikiria niende nifanye biashara. Nilijaribu nauza njugu. Sasa iko siku moja yenye nilikuwa nimeshachukua njugu niende kanisani ile mala nana aliletwa huko road, kwa maana ukufika huko nilishindwa fare za kukujanga.
Sasa
Lakini kanisa ndio yangu, hata ile kitu nilikuwa nakaa itipo huko, picha yako ziko kwa mlango yangu, hata picha ya Sechel iko kwa mlango yangu. Sasa watu wanasema wewe unafuatana, wanaambia mtoto wangu wewe unafuatana na mama huyu kupeleka kwa hiyo kanisa, atapeleka watoto wako kikafara. Huyo kwa nini afanikiwi? Kila mara ni mashida, paka ona paka amefunjika, amekataa kutoa sadaka, ndio imefanya amefunjika. Sasa mimi pastor nilikuwa nimefunga kuku zangu
Sasa mama alikwambia ataje kubishana na skeleton.
Apate kupishana na, sitaki kupishana na skeleton tena, akasimama.
Wewe ni skeleton.
Mimi ni skeleton pastor. Wakati huo nilikuwa mgonjwa sana.
Ulikuwa unataka kufanyie nini?
Nilikuwa nataka anisaidie tu kuninunulia nini aerial hii.
Aerial.
Sikuwa nimejua petri imeharibika. Nikamwambia aerial, nimeuliza amesema ni 500 500. Nipata nalipa hii TV. Tafadhali nisaidie nifanye niweke alafu nilipa.
Nikikuletea TV mpya na hizo vitu zote mpya, si nitakuwa nimefanya kazi vizuri sana.
Pastor ubarikiwe, ninataka unifungue pastor, nateseka hata nyumbani wametengeneza mali naenda kusikwa.
Ha?
Wamepanga nyumbani, wamepanga mpango mali ninaenda kusikwa. Papa yangu alikufa wakati nilikuja sijakuja kufunja madhabahu. Niliitwa baba ni mgonjwa, ni baba akataka aenda nikawe mahali pangu, maana mimi nimeishi maisha ya shida, sikulelewa nyumbani.
Sasa mimi nilipata papa nikiwa mkubwa. Sasa talaka ya mama ilinitesa.
Nani amepanga mahali unazikwa?
Manduku ya baba aliuawa mama mwingine na kasaa watoto.
Sasa wanapanga mahali utazikwa na bado uko hai.
Huyu mtoto alipika simu, nimepata ripoti mama ni mgonjwa.
Yeyote anayepanga mazishi yako azikwe kabla hujakufa.
Wametengeneza hata waliambia mtoto, tulikuwa tumekaa
Kikao
kikao tujue vile tunaweza kupata pesa.
ya kuzika mama.
Hiyo pesa mama akipata, kama tunaweza kufanya, hata kama uking'ang'ana umlete akuje, na alafu hiyo pesa itatumika kwa matanga yake, ili papa ajue vile alikufa. Alisema mtoto wake tusimwache nje ateseke. Onako baba walisema niende niingie kwa nyumba ya papa nikiwa maiti.
Utaishi miaka.
Nisaidie Mungu anisaidie.
Na yeyote anayepanga mazishi yako aende mapema.
Nifungue pastor, nilikuwa na biashara mahali ninaishi hapo, nilikuwa na sakuni, nilikuwa nafanya kila kitu hapo mahali nilienda kama watu wa chochote. Ni wakati nilinunua TV, nikaleta taa ya taillight ikaanza kuwaka. Hapo ndio walisema mimi sitaendelea hapo, kwa maana mimi si mtu wa uko hiyo, sio mtu alua kama hapo, utaishi hapa. Ndio walianza tu kuniendea chini chini. Nilikuwa napenda kuomba roho.
Hapa kuna stima. Hakuna stima kwako.
Sina stima mahali naishi. Haki mahali nimeishi kwa choo pastor, mateso ninapata. Nimeishi kwa choo. Mahali nilikuwa naishi walikuja wakapomoa na chenga sokoni. Ndio mahali nilikuwa nimefungua hata duka, nilikuwa nimefungua kila kitu, nilikuwa nimefunga mapata makuku.
Nini ilifanyika ukatoka hapo?
Walisema wanataka kuchenga. Sasa sokoni, ilikuwa sokoni, ilikuwa tumeishi kwa nyumba za rendi ya sokoni.
Nani?
Sasa serikali watu wa nini wakaanza kusema wachenge. Ni vile walifanyika, wakaniibia makuku, wakaniibia mapata. Hata kuku zenye nilikuja nazo hapa, nilisema tafadhali niende nitoe roho ya kuibiwa, ni mimi ni mfungaji. Pastor, juzi nimefunga kuku sika 16. Nilikuwa nataka niziuse mwezi wa Disemba nikuje nifunje madhabahu hata namba 12 inaonekana hii kunisaidia.
Mami, mama,
Pastor, wameniibia makuku yote, ingine nimetibia hii miguu siponi.
mama, imani yako iko juu.
Nisaidie baba, nisaidie.
Imani yako iko juu. Baba,
Nisaidie, nilizaliwa kwa nyumba yetu tu, mimi ndio msichana, mimi ndio kijana.
umeolewa?
Niliolewa, mama akanitoa kwa ndoa yangu, sikukubali kuolewa tena, lakini kasaa watoto. Mwingine nilimzaa 70 mwaka wa 87, mwingine huyu nimemzaa 2000 not.
Sasa sai hauna mume, hauna mume.
Si shingi na Bwana, hata sielewa nyingi na Bwana baba. Ingawa wakati ugonjwa ilinishika mwaka wa 2009, ilikuwa kama ugonjwa ya wenda simu, kama ya biashara.
Bwana Yesu asifiwe. Sitamani mtu aishi kama huyu mama. Hata kama mzazi wako anakuambia huyu mwanaume ni useless, toka. You never know tomorrow, usitoke.
Alikuwa anatukana mume wangu sana. Hata mume wangu akinitafuta, mama akimpata, anaanza kumtukana, hujawahi kuona msichana huyu ndio pipi umeona kuoa.
Sasa hebu angalia saa hii.
Mtoto wangu amepotelea nje pastor, nimeandika hata kwa pasha nikasema mtoto wangu pole apatikane.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mamangu, hii yote nimesema mtu akifail in marriage, everything has collapsed. When you fail in marriage, you fail in everything. Na that statement nilisema jana mara mingi na narudia tena. When marriage fails you, everything will fail you. Walipokuona na bwanako, bwanako hafai, wakasema bwanako wachana naye, rudi nyumbani. Sawa, uliwasikiza ukarudi nyumbani. Now number 1, biashara zinaanguka.
Nilikuwa bado mdogo na miaka 13.
Number 2, majirani hawakupendi. Number 3, kijiji hawakupendi.
Nimekataliwa
Number 4, watoto wamekukataa. Wengine wanaenda kizao.
kabisa. Huyo ndio mmoja tu mwenye ako karibu na mimi.
Ya mwisho inakuanga hivi, afya mbaya. Alafu nakata tamaa, nimechoka na maisha. Rejection. Life rejects you, your children rejects you, the family members rejects you, watu wa village wanakureject. Any business, any job rejects you. Alafu nasema nimechoka.
Pastor, nilikuwa nataka unisaidie uniombee mtoto wangu Paulo Mlupi, nasikia ako na Nakuru, amepotea.
Hakutaki because haukutaka baba yao.
Mtoto ananitaka lakini amefungwa, amesukumwa hata nje, hata akiwi kwa hiyo boma.
Nani amemfunga? Nani amemfunga?
Mwenzangu nilienda nikatafuta
Ukipiga simu anashika.
simu, hata nilipika vile alikuja, hata alinitafuta mpaka huku akakuja.
Ukipiga simu anashika.
Hiyo namba sina hata sasa, ilikuwa 2019. Siwezi kupata namba yake.
Listen to me, kijana wako hakupendi. Kinachomfunga ni kile ambacho kilikufunga ukaacha baba yake. Hiyo hiyo tu.
Ni wacha baba yake kama nilisalia yeye nyumbani, nilitolewa kama hata mimba ipatu na mawiki sasa ya mwisho.
That's it.
Lakini watoto wawili, mtoto mmoja nisika hapo, nikatoka mapacha. Mama na akasema sasa hapa kama wewe ni mtoto yangu toka hapo, sipotoka nikikufa usikuje matanga yangu. Akaanza kunitumia watu akaanza kutumia watu wakaniambia mali mama yako msasi wako amekataa, ukifumulia kwenda hapo utaishi.
Mamako anasema hivyo.
Na kweli nilitoka na sikuolewa.
Mamako haoleki hapa. Wewe ndio unaoleka. Mama akikutafutia ndoa itakuwa ni vibaya.
Baba, mmekuja late.
Ndoa ni ya kila mmoja. Hebu angalia vile unang'ang'ana hii maisha. Unang'ang'ana. Unaweka vifaranga ifike namba 12 ulete madhabahuni, kijiji kinaiba.
Wanaipa
Unaanza kutembea miguu inakataa.
naanguka.
Unatamani watoto wako wakusaidie wakujenge, ndio hawa wanaenda kuendanga.
Baba, naomba huyu mtoto apatikane, kwa maana hata anaweza kufia nje, kwa maana nyumbani kwao hamtaki.
Anaweza kufia nje kweli bila kukuona, kwa sababu wewe pia unangoja kukufia nje bila kurudi kwa ndoa yako.
Na ndio nilikuwa nataka, kwa maana tuliongea na baba yake akasema nilirudi, lakini akakataa. Vile mama yangu alikataa, nitarudi, mtoto wangu ndiye atanichengea. Wakati niko wakanificha mtoto mara yako, nikarudi mara ya tatu, nikarudi, wakasema mtoto wangu amepigwa huko Nakuru karibu awawe. Wakanipa namba yake, nikaongea na yeye mpaka akakuja mahali nilikuwa. Nikajaribu kumuongelesha, nilikuwa nataka uongee na baba yako kama unaweza kuchenga, nirudi tukae. Na hakueleka, hata nikapeleka hata kwa maombi kwa kanisa ya Israeli.
Hakufanya nini?
Hakuelewa, nikampeleka kwa maombi
Ni mvulana
ni mmoja tu hivyo. Vile nilisatu wasichana yani kikukaa tu kama mwingine 20,
au kuzaa mwingine? Vile mzee alikuwa anasema,
mwingine 2007, nini 20, nini mwaka 87.
una watoto wangapi? Toto watatu.
Niko na watoto watatu. Mmoja ni wa 87, mmoja wa 87 mwenye anafuata yeye, wa 80 nini wa 2000 mwenye anafuata ule msichana.
Mvulana ni mmoja. Ayangojea. Nataka nishauri mtu ambaye ananisikiliza.
Kusikiliza.
Mamangu aliambiwa na mamake, sio mamake, ndugu zake, kwamba aache babangu because ilikuwa ni mateso. Mamangu alikataa. Leo hii mamangu si anakula.
Sasa roho inanitesa ni ya mama.
Mimi kama mzazi naweza nikatamani msichana wangu aoleke na mtu, lakini that's not the right channel. That is not the right channel. Mtoto wangu akipenda mtu, ninamsaidia kupenda huyu mtu wake, waishi. Roho na roho zikipendana, nasaidia wapendane. Anapokuja kwa huyu mtu wangu, hajapenda mtu wangu. Mama, unaona vile unateseka leo hii. Sijui utarudi lini, nataka nikuletee TV kama hiyo yako tuna ni mpya na kila kitu.
Amina. Amina baba, nipone na nipone na nifunguliwe.
Shida ni kwamba sijui unaishi wapi.
Mali ninaishi. Naishi mali naitwa Ongeng, ukitoka hapo na unaenda Kobodo.
Uko kwa nyumba hapo.
Nimepangisha hapo.
Okay. Mimi kwa saa hii nataka nikubariki na TV na kila kitu na real na kila kitu utaiona.
Ubarikiwe baba, ubarikiwe na uniombe nipone.
Hii utapona tu.
Hii ni hakuna uko, hii hakuna kufunjika, yenye ilifunjika ndio hii sasa, hii ndio inanatisa sana.
Utatembea na utakimbia saa hii tu.
Amina.
Utapona saa hii.
Amina.
Kando na hiyo, naomba Mungu anisaidie nikuletee TV.
Amina.
Kama hiyo yako tu inaona, unani watch ukiwa huko na watch pasi zako, una watch kila kitu.
Natamani sasa TV, sasa radio ndio inafanya Napeananga sacrifice huko, lakini hapa sikuoni. Na lakini mapicha zenu ziko kwa nyumba yangu.
Utaona, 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 utaona kile unachotaka kuona.
Nataka Mungu akubariki.
Sijui utakuja lini.
Mimi natamani nifunguliwe, nikuwe nikipata pesa nikikuja kwa hii madhabahu, mimi siendingi kanisani.
Mama, imani yako iko juu, unanishinda. Yesu,
Mtoto alitaka niende niwekwe kichuma, nikakataa na madaktari
tuko hapa. Hakuna chuma, unapona leo hii kwa jina la Yesu. Unapona saa hii.
ilivunjika.
Unapona saa hii mama. Sijali.
Nikasema mtoto wangu siwekwe kichuma, na wengine wakanisaidia wakasema usiweke huyo mama kichuma.
Tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili yako. Tuko hapa kwa hii mguu haukuanguka.
Hii sikuvunjika, ila yote ilikuwa inaniuma, lakini hii ndio ilivunjika humu.
Sasa chuma ya nini?
Hii ndio ilivunjika humu.
Na inakanyaga at least kuliko hata hii.
Hata hii, na nikikaa sana hii nikubali kuamuka, hii ndio inakubali kuamuka.
Nikisema hii afadhali, hii ndio inakuuma sana. Na huko ndio ulianguka.
Na tangu
Sasa chuma ya nini na hata hujaanguka na hiyo mguu nyingine?
nilisema hapa miguu itarudiana.
Mifupa kwa mifupa, nyama na ngozi zinarudiana saa hii kwa jina la Yesu.
Irudiane, irudiane, irudiane.
Out in Jesus name. Out in Jesus name. Roho ya ulemavu. Pona in Jesus name. Pona in Jesus name. Pona in Jesus name. Out, I set you free.
Asante.
Hakuna ulemavu kwako. Pona in Jesus mighty name. Out ulemavu ya kiuchawi. Loose in Jesus name.
Amina. Nirudishie roho ya maombi, nilikuwa muombe.
Tuko hapa, tuko hapa kwa ajili yako. Tuko hapa. Just come. Kwa ajili yako. Tuko hapa kwa ajili yako. Baba, tuko hapa kwa ajili yako. Tuko hapa kwa ajili yako. Yesu, tuko hapa kwa ajili yako. Walemavu wako hapa wanatamani kupona. Yesu, tuko hapa kwa ajili yako. Baba, tuko hapa kwa ajili yako Baba. Yesu, tuko hapa kwa ajili yako. Baba, tuko hapa kwa ajili yako sana. Baba, tuko hapa Baba kwa ajili yako. Wagonjwa wako hapa wanatamani kupona. Baba, tuko hapa kwa ajili yako. Hakuna kukatwa miguu, hakuna chuma, upone na upone. Say yes. Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa Baba kwa ajili yako. Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa Baba kwa ajili yako. Tuko hapa, tuko hapa Baba, tuko hapa Yesu kwa ajili